Tumaini Festival. Kweli tuko Malawi Dzaleka. Tumaini Festival kweli imeanza. Hapo kabisa, big up, big up kwa watoto.
Bwana, hapa ni Tumaini Festival, hapa tuko Dzaleka. Unaona mastara wametoka mbali hao, wanaingia hapo ndo tuna sasa. Angalia kilichotokea sasa. Kilichotokea hiyo ni siku ya kwanza kabisa festival inaanza. Ona watu sasa gisi hali ilivyokwenda kubadilika. Nilikuambia mambo ni ajabu. Sasa kilichofanyika hapo ni michezo ya ajabu, mambo ya ajabu ya kushangaza. Unaona watu gisi wanavyojaa. Unaona watu gisi wanavyojaa. Labda nikae kimya, wewe mwenyewe ujionee. Labda nikiongea ongea nitakusumbua.
Bwana, ni mambo kama unavyoona.
Unaona michezo ya ajabu hapo, wanikumbusha kabisa Rwanda. Unaona wadada gisi walivyokwenda kuringa. Wadada wanacheza michezo ya ajabu ajabu. Hapo tuko kwenye, unaona wageni mbalimbali wanatoka sehemu mbalimbali, sio tu hata wazungu. Na watu ambao wanatoka sehemu mbalimbali kabisa, wengine wanatoka Ethiopia, wengine wanatoka sijui Rwanda huko. Tuko pamoja sote hapa. Unaona kisi watoto wanavyoletwa huko, sijui wamepanda ndege ngapi, sijui unaona hivyo.
Mmunga ML TV.
Vipi hali?
Wow.
Poa poa kaka.
MLTV.
Ah, nakuona umependeza.
Asante.
Mambo ni aje?
Ah, fresh kabisa.
Aliyekuvisha nani?
Mr. Tembo.
Oh, yaani umejivisha mwenyewe?
Mr. Tembo.
Oh, safi kabisa kukutana na wewe mwamba.
Nashukuru na mimi pia kukutana.
Okay, mimi naitwa BMC Styles. Sijui unaitwa nani?
Unaongea na Mr. Tembo Elefanto. AKA ni Mr. Tembo Elefanto. Jina ya wazazi walionipatia ni Patrick.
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 Yeah, yani mtu akikuita Patrick hakosei.
Akosei ni jina langu.
Vipi mambo umeyachukuliaje kwa leo?
Ah, mambo nimeyachukulia kabisa, yapo fresh, yapo yani sijui nisemeaje, yani Tumaini tumeipendaga sana.
Yeah, kwa mfano, wewe unasema kwamba Tumaini, nasema kwamba Tumaini anawaletea vitu vizuri. Kwa mfano Tumaini wanasema kwamba sisi na wakimbizi mambo yanakuisha kabisa. Kwako unalichukuliaje ama utalichukuliaje hilo?
Ah, sijui ndeza kalichukulia aje, ma nakwambia ndeza ndo sijui niseme, ndeza ndo zimia kwa sababu Tumaini ni show yetu kubwa na kuwaka hapa Dzaleka.
Sasa Mr.
Mmunga MLTV.
Elefanto, mimi nashukuru kukutana na wewe. Ila kuna tetesi nyingi kwa mtaani kwamba sijui Elefanto hakuwa kwenye listi, sijui nini na nini, ila amepita tu kwa sababu tu ni kupita kwa sababu yeye ni mtu fulani ama anajuana na mtu fulani.
Wow.
Kwa hilo wewe unalichukuliaje?
Unajua watu wengi wanaongea sana. Sasa ule mtu ambaye mwenyewe atasema Mr. Tembo hakuwa kwenye list ni nani? Wakati niko kwenye programu ya leo. Sasa niko kwenye programu ya leo. Sasa ule mtu mwenyewe atakwambia Mr. Tembo, oh, wamemchomeka, wamefanya hivi, wamefanya amna na mimi nilipita kama vile wengine wasanii.
Oh. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa sababu mimi nimesikia tetesi fulani.
Don't forget to subscribe to our channel, Mmunga MLTV.
So unajua si watu tunachunga sasa, nikasikia tetesi fulani, mimi nikasema kwamba mimi nakutana na mwamba mwenyewe.
Kwa ufupi, mambo ya kusema audition, sipitaki audition tena kwa sababu mimi naanza ndo pewa invitation kutoka kwenye Tumaini Festival.
Yaani wewe unasema wewe ni mwamba tu, Tumaini Festival ikifika, yani wewe unapewa tu audition.
Ndo maana watu wanaongeaga vile, mbona Mr. Tembo hapitaki kwenye audition? Mr. Tembo kwa nini, ni mtu gani? Kwa sababu mimi ni kiongozi wao, mimi ni kiongozi wao, mimi ni mkurugenzi, mimi ni kiongozi, mimi ni kiongozi wa wasanii.
Wewe ni kiongozi. Kwa hiyo unajisikiaje kusema kwamba wewe ni kiongozi, unajisikiaje kwa hilo?
Furaha sana kwa sababu wasanii wangu ndo wenyewe walinichagua wenyewe, sio mimi peke yangu.
Oh. Okay, mimi nashukuru kwa hilo. Kwa hiyo kwa performance ya leo umeionaje kwa performance ya leo?
Kuhusu performance yangu ya leo nimefanya vizuri na namshukuru Mungu kabisa, performance yangu imepita salama kabisa, na nashukuru mashabiki wangu kwa jinsi waliweza pia kunisupport. Yani nasema Mungu awabariki kabisa.
Awabariki.
Nasemeni tena asante kwa mashabiki wangu.
Kwa hiyo unataka kusema mapokezi yalikuwa poa kabisa.
Wamenipokea mzuri, yani wamenichukulia kama vile mtoto wao. Yani sijui tu niseme aje bwana mtangazaji. Mapokezi yao ilikuwa vizuri sana kabisa. Nikisema Tembo, Tembo, Tumaini, nimependa sana kabisa.
Okay, kwa hiyo Mr. Tembo, mimi nashukuru sana kwa jinsi ambavyo ulisema kwamba wewe ni leader wa wasanii wote, ama wewe ni leader kabisa, unasema kwamba wewe ni leader, huwa unapewa invitation huwa kwamba uje kwenye nani zao. Kwa hiyo mimi nashukuru kwa hilo. Ila napenda niulize kitu kimoja kuhusiana na bifu za wasanii wengi hapa kwetu kambini, kwa sababu tunaona wasanii wengi huwa wana bifu sana hapa kwetu kambini. Kwa hiyo wewe unaweza kuambia nini kwa wale wasanii ambao bado wangaliki na bifu za kitoto?
Mimi ningesema kiupande wangu, bwana mtangazaji, Mr. Tembo hajawahi tia bifu na mtu wowote. Unajua ule mtu mwenyewe anapenda tia bifu na wewe, unaelewa mind yake, akili yake kwanza, ikingaliki ya kitoto, anajua kenye iko natafuta mwale bifu. Sasa wanaone tu mie tu sa Mr. Tembo tu natia bifu na huyu, itanisaidia nini? Haitanisaidia chochote. Ndio maana kila mtu anapambana na hali yake jinsi alivyo.
Kweli.
Sasa kwa wale wenyewe wanatiana mabifu ni akili ya kitoto, hawana akili, hawajui maana ya bifu.
Yeah. Yaani tunasikia Mr. Tembo anasema wale ambao wana bifu kwa wasanii ambao hapa kwetu Dzaleka kwamba wale ambao wana bifu bado wana bifu za kitoto. Kwa hiyo yeye ni mtu mzima, yani ana bifu zile za kitoto. Kwa hiyo tunashukuru sana Mr. Tembo kwa hilo. Kwa hiyo unaweza ujumbe gani ambao unaweza kuwapeleka kwa Tumaini Festival?
Ujumbe nitapeleka kwenye Tumaini Festival. Yani kiupande wangu mimi Mr. Tembo nakuaga naombea sana Mr. Yani Tumaini iwe inafanyika kila siku kiupande wangu, kila siku. Na nitakaposema kwa wakubwa wangu Menese, Remi Ngakwaya, Jafeti na Papa Amani, nasema Mungu awabariki sana. Next year tena tuko pamoja na Tumaini. Tumaini ni yetu sote, ni yetu sote.
Tumaini yetu sote.
Umoja ni nguvu.
Alafu udhaifu.
Ni kama ndo anasemaga nini sijui.
Yaani unataka kusema udhaifu ni utengano. Kwa hiyo kwenye safari yako mziki, ya, unataka ufikie malengo gani? Kwa sababu tukiangalia kwenye nani zetu, kwenye channel nyingi za hapa za wasanii wetu hapa kambini, huwa bado hawajafikia kwenye kiwango. Kwa hiyo kwa mziki wako ama safari yako ya mziki, unatamani ufikie kiwango gani, ama unatakiwa ufanye nini, ama kipi kinakosa kwenye mziki wako ili ufikie malengo yako?
Unajua kwenye usafari wa muziki nitaweza kuambia muziki, nia yangu mimi ni lengo yangu itimie, lengo yangu itimie, ndoto yangu itimie. Simbi muziki kwa sababu jua mademu anipende, simbi muziki jua anze kusema hey, ule kaka, ule kaka. Naimba muziki kwa juu ya lengo yangu, niko natimiza lengo yangu, ndoto yangu ifike huko kwenye niko nawazia.
Bana, Mr. Tembo anasema kwamba aimbi mziki kwa sababu ya mademo wamsifie ama kwa anatembea afu mademo anamfuata nyuma, ila anaimba mziki kwa sababu malengo yake yatimie. Kwa hiyo shukrani sana Mr. Tembo, na nashukuru sana kupata kizazi sana mwanangu.
Asante sana.
Okay, nashukuru sana. Kwa hiyo endeleeni kutufuata, bado vitu viko vingi sana na bado mtaona vitu vingi sana. Kwa hiyo endeleeni kutufuata MLTV Online. Karibuni sana.
Subscribe to Mmunga ML TV.
Turn on notification.
Like, share, comment. Mmunga ML TV.
Wow.